Hii ni season ya 14 ya Simba Day tangu imeanza kufanyika. Nipo na brother hapa anajitambulisha mwenyewe. Kuna vitu vichache, story chache sana tutazipiga juu ya Simba Day na timu hizi kiujumla ambazo huwa zinaandaa siku zao special kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Brother, mambo vipi?
Safi safi sana, habari za leo?
Habari ya leo poa bwana, ni furaha nyingine, mwaka mwingine, msimu mwingine, tukiwa tunaenda kuanza msimu mpya. Lakini kabla ya kuanza, tuna utaratibu wetu wa Simba Day. Yanga wanayo Yanga yao, Azam nao wamewahi kufanya mara moja mara mbili hivi. Kwanza unajisikiaje kufika tena kwa mara nyingine?
Najisikia furaha sana. Season 14 Simba Day 8/8, mwezi wa 8 mwaka 2022. Ni mara nyingine tena mashabiki wa Simba Tanzania na dunia nzima tumekuja kujumuika kwa pamoja. Cha kwanza ni kuona usajili mpya, cha pili ni kuona jezi mpya, cha tatu ni kuona mdhamini mpya, cha nne ni furaha kwetu zaidi. Nianze kuwapongeza kwanza viongozi wa Simba, wamesajili wachezaji wenye ubora wa nguvu sana, wachezaji ambao mara nyingi tunaweza kusema ni class A au class B ya FIFA, ambao wataweza kuisaidia Simba kuweza kubeba makombe yake yote msimu ujao kwa kombe la Mapinduzi, kombe la Ngao ya Jamii, kombe la Ligi Kuu na kombe la Klabu Bingwa Afrika, michuano tofauti tofauti. Wamesajili wachezaji wazuri sana Simba. Nianze na usajili wa Simba eneo la kwanza la uwanja kwa maana ya beki. Wameleta Ouattara, beki mzoefu miaka 23, raia wa Ivory Coast, interception zake nzuri, ukiwa naye anapiga pasi nzuri, anakaba vizuri, ukiwa naye nyuma akiwa na Manula na Kapombe na Shabalala, na waka kimataifa tutafanya vizuri. Double pivot naona katikati ya uwanja wameongezeka wengine, Akpani, Mkude wanaweza kufanya vizuri, lakini pia kuna Kanuti, kuna Nelson Okwa, kuna Clatous Chama naye anaweza kucheza namba 8. Kuna mchezaji mzuri sana Moses Philip kutoka Zambia, amecheza Zanaco msimu uliopita amefunga zaidi ya magoli 30, amecheza Ujerumani, amecheza Ureno, lakini pia takwimu yake ya magoli alionayo kwenye ligi kuu ya Zambia magoli 14 yanaweza yakaifanya Simba ikachukua ubingwa wowote msimu huu. Namuona Nelson Okwa kutoka Rivers United, captain wa Rivers United ya Nigeria, amechukua ligi kuu, amechukua FA ya Nigeria, ni captain wa Rivers United mstaafu niseme hivyo, ni mchezaji mzoefu kwa michuano ya kimataifa na ligi ngumu yenye ubora wa wachezaji wa viwango vya hali ya juu sana ya Nigeria. Lakini pia namuona mchezaji bora wa ligi ya Senegal msimu wa mwaka juzi, Pape Ousmane Sakho, goli 8 assist 8. Namuona Okra Agustini, chezaji la kombe la dunia, ataenda Katari. Mchezaji ambaye ameweza kufunga magoli 18 msimu huu, magoli 14 ligi kuu ya Ghana, magoli 4 FA ya Ghana, assist 10, assist 6 za ligi kuu, assist 4 za FA ya Ghana, ambaye anaweza kucheza kulia, akacheza kushoto, akacheza namba 10. Namuona Chama, mchezaji mzoefu ambaye tumemzoea. Anaweza kucheza 10, anaweza kucheza 8, lakini pia namuona tunamuita Dejan Jegovic. Huyu ni mzungu Msebia huyu, mwili wa mpira futi urefu wake ni mita 1.86 sana, futi 6.1 na inchi 1. Ni mchezaji ambaye amecheza jumla ya mechi 226 na magoli 56 mechi za kimashindano. Miaka 12 iliyopita amecheza kwenye timu 12, amefunga magoli hayo 56. Amecheza timu ya taifa ya Serbia under 16, under 17, under 19, amecheza jumla ya mechi 16 na goli 8. Naiona Simba ambayo msimu ujao sasa inaweza ikawa na average ya magoli kuanzia 70 na kuendelea, na kiwa na makombe kadhaa pia. Niwapongeze sana viongozi wetu wa Simba. Lakini pia niwapongeze kwa kuwaleta kuingia mahusiano ya kimkataba ya udhamini dhidi ya kampuni ya Mbet. Tunaenda kuona ligi yetu au ikizidi kuwa na ubora zaidi. Naenda kuona Simba ikiwa na uwekezaji wa hali ya juu, watakuja na wadhamini wengine pia watazidi kuwekeza pale Simba. Tutaiona Simba ikipaa zaidi ndani na nje ya Afrika. Lakini pia niwapongeze mashabiki wenzangu, mpaka sasa hivi tayari uwanja umeshajaa nusu. Ina maana kufika saa 8 uwanja utakuwa umetapika kila kona. Lakini pia niwapongeze bodi ya usajili ya Simba, hawana maneno mengi, pia hawana maneno mengi, hawakurupuki, wanasajili kwa kuangalia, wametuletea wachezaji wenye viwango vya hali ya juu, wanawalipa vizuri wachezaji. Nawashukuru sana viongozi wa Simba.
Okay, kulikuwa kuna tetesi za ujio wa Mazoki. Mazoki mpaka sasa hivi hakuna ambacho kimekamilika tayari kikatangazwa. Kwanza tumchambue mwenyewe Mazoki alafu tuongelee usajili. Rudi nyuma kidogo brother.
Ni mchezaji mzuri sana ambaye amechukua tuzo 6 msimu uliopita pale Uganda akiwa MVP, amefunga magoli 18 kwenye ligi kuu ya Uganda. Anacheza namba 9, anacheza namba 10, anacheza namba 11, anacheza namba 7. Ni mzoefu raia wa Kongo. Amecheza AS Vita pale Kongo, amecheza Champions League, amecheza Confederation pale Kongo. Ana ujua mpira wa Afrika Mashariki ndani na nje, ndani ya Afrika, ndani na nje ya Tanzania. Amecheza mpira muda mrefu. Ni mchezaji ambaye ana nguvu, ana kasi. Lakini pia swala la tetesi tumezisikia pamoja na usajili. Tayari Simba ameshapeleka ofa kule, yeye mwenyewe amesema nimesikia. Kwa hiyo wako kwenye mazungumzo ya kwake yeye pamoja na wakala wake pamoja na viongozi wa Simba. Natarajia dirisha dogo nimuone akija kuongeza nguvu pale kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba.
Unafikiri ni kwa kiasi gani Mazoki ni muhimu kwenye kikosi cha Simba? Ana nguvu hiyo kweli au ndio vile tu sifa nyingi ambazo wanapendaga watu kujazwa?
Unapomtoa Kagere mweke mtu ambaye anaenda kuendana na Kagere. Unapotoa Mugalu mweke mtu ambaye anaenda kuendana na Mugalu ambaye anayemzidi. Kwa hiyo Manzoki MVP wa Uganda, mtu ambaye amebeba tuzo 6. Kwa hiyo ni mchezaji tuseme kwa Afrika Mashariki mwaka huu uliopita kwa michuano yote ambaye amechukua tuzo zote. Na ligi ya Uganda tunaijua, wachezaji wa Uganda tunajua walivyo, wana vipaji vya hali ya juu, wana nguvu, wanajua mpira. Kwa hiyo ni mchezaji kweli anayestahili kuja Simba. Na kwa Afrika Mashariki kwa sasa hamna timu yenye ukubwa na ubora zaidi ya Simba. Kwa hiyo kila mchezaji atavutiwa kuja Simba.
Okay, tuongelee usajili wa timu zote kwa ujumla tukilinganisha na Simba ambayo hasa wewe umeipa chapuo kwamba inaweza ikachukua makombe yote. Tuangalie usajili wa labda Yanga, tuangalie Singida Big Stars, wale nao wameonekana kama wana moto kweli, alafu kuna Azam. Hizi timu kwanza unaonaje? Wana kweli Simba ataenda kuwa challenge akachukua hayo makombe au tutegemee Simba naye atateteleka atapata upinzani mkubwa sana?
Ligi imezidi kuwa ngumu kila dakika, kila wakati. Ukiangalia kwanza msimu uliopita tu, timu ambayo imeweza kufunga goli 4 ni Azam, Simba akafunga goli 4 na Yanga akafunga goli 4. Hamna timu nyingine imefunga zaidi ya hizo goli kwenye mechi tofauti tofauti, na maanisha hivyo. Kwa hiyo tunakoelekea ndo pazidi kuwa pagumu zaidi. Kila timu inadhamini, inasajili vizuri kuendana na udhamini uliopo kwenye ligi yetu. Azam wamemwaga hela, mdhamini mkuu NBC kamwaga hela. Niseme hivi, Singida United wanaenda kuwa surprise package kwenye ligi kuu bara.
Singida Big Stars.
Big Stars wanaenda kuwa surprise package. Wamesajili wachezaji wengi wazuri wenye uzoefu. Wana Meddie Kagere, wana Ndemla, wana Pascal Seji Wawa, wana kina Coutinho, wana kina Kaseke, wana Brazil kadhaa pale, lakini pia wana kocha mzoefu ambaye anatumiaga mfumo wa 4-4-2. Kama anakuwa na 4 mbele ya Amis Tambwe pamoja na Meddie Kagere, tunaenda kuona Singida yenye kuleta chachu ya kipekee kwenye ligi kuu bara. Naiona Azam imemsajili Ndala, imemsajili mchezaji mzuri sana aliyekuwa kwenye kikosi bora cha ligi kuu ya Ivory Coast, Edinho. Kwa hiyo ni timu bora nayo yenye uzuri wake, tutaiona kwenye Confederation League ya CAF kwa jinsi ambavyo wamesajili, na uhakika watafanya vizuri. Wamesajili goalkeeper ambaye amecheza Ufaransa, goalkeeper mzoefu wa michuano, mechi ngumu ngumu. Naiona Azam ambayo inaenda kuleta changamoto kwa Simba na Yanga pia kwenye ligi. Nirudi kwa Yanga, usajili wao nimemwona Bigirimana ambaye amecheza Uingereza, amecheza timu tofauti tofauti huko Ulaya, kapteni wa timu ya taifa ya Burundi. Namuona Morrison, uzoefu wake na ujua. Hamna mchezaji au mshabiki asiyejua Morrison anavyopiga step over, anavyopiga mashuti ya mbali, anavyokimbia, na akiamua kucheza kwa ubora wake Morrison anakupa mechi nzuri sana. Namuona Aziz Ki, mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast ambaye amehusika kwenye magoli kama 36 hivi msimu huu kule Ivory Coast. Alicheza Confederation League ya Africa, nimemuona alikufunga magoli mazuri, lakini pia namuona Lazarus Kambole ni mchezaji pekee mwenye historia ya kipekee duniani ambaye amefunga hat-trick ndani ya dakika 5, alifunga Mbabane Swallows. Msimu huo sasa akachukua kiatu Cha mfungaji bora Champions League Afrika, alikuwa na magoli 10. Alikuwa mfungaji bora wa Zambia msimu wa 2018, akawa mfungaji bora wa Zambia Lazarus Kambole msimu wa 2019. Akaenda South Africa pale Kaizer Chiefs katetereka kidogo, mechi 48 magoli 2, sio mbaya. Akirudi kwenye ligi yetu, amekuja kwenye ligi yetu Tanzania. Kwa ubora wa wachezaji wetu, kwa aina ya mabeki tulionao, akiwa na fitness yake, akarudi kwenye kiwango chake, anaweza ka surprise mashabiki wa soka Tanzania.
Okay. Tunaenda kuanza msimu mpya 2022 2023. Kuna wadhamini wamejitokeza na tumeshuhudia udhamini mnono wa bilioni 26 kwa Simba, bilioni 12 kwa Yanga, na bado wadhamini wamezidi kujitokeza. Unaionaje sasa ligi yetu kwa ujumla, vilabu vyote vitakavyoshiriki ligi kuu na umaarufu wa ligi hii ya NBC Premier League kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati, unaionaje ligi yetu?
Ligi yetu, unapozungumzia ligi ni mambo mengi. Cha kwanza nianze marefa. Lawama za marefa, sijui tumelipwa sijui hatujalipwa, zinaenda kupungua na zimeshapungua, hatujasikia tangu Azam wamemwaga hela, umeona, na kuanza kudhamini ligi kuu bara. Cha pili ni aina ya wachezaji, ni wachezaji wanaocheza ligi kuu bara. Masuala ya posho, mishahara, nauli, hatujasikia lawama kwa wachezaji na viongozi wa timu. Cha tatu ni ugumu wa mechi zitakazokuwa zinachezwa. Kila mchezaji atajitahidi kupambania kombe, atajitahidi kupambania pointi tatu kuhakikisha timu yake inashinda. Lakini pia jambo lingine ni makocha, techniques and tactics zitakazotumika. Tunaita technical analysis, kuanzia nyuma ya goli au chini ya, kuanzia kwenye goli mpaka mwisho. Ni kila kocha wa timu ipi atatumia technique ipi, tactics zipi, skilled players, versatile players. Kila mchezaji ajitume kwa kadiri ya uwezo wake kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo mwenye kikosi bora, kocha mwenye kikosi bora na kocha mwenye mbinu tofauti na wenzake ndiye atakayechukua makombe au ubingwa.
Okay, timu gani tatu, nitajie timu tatu unazozipa chapuo kwamba pale juu zitakuwepo bila hata kuzipanga kwamba ipi itachukua kombe, ipi haitachukua kombe, lakini timu tatu ambazo zitakuwa juu.
Naiona Simba, naiona Azam, naiona Yanga, naiona Singida Big Stars. Haijalishi imechukua kombe au haijachukua kombe, ila naziona kwenye Big Four.
Okay, umaarufu wa ligi yetu tuutegemee vipi? Unaenda kupanda zaidi kwa sababu kwa Afrika Mashariki, Afrika ya Kati kwa sasa ukitaja NBC Premier League, ligi ya Tanzania imekuwa maarufu kwamba inatazamwa kweli kweli. Unaenda kupanda au labda kwa usajili uliofanyika mwaka huu inawezekana labda ukapungua kidogo?
Kwanza tunaanzia kwenye uwekezaji. Naona bilioni 12 Yanga, naona bilioni 26.1 pale Simba. Ni ukiangalia bilioni 12 pale Yanga na ligi ya Ghana ambayo imedhaminiwa juzi ligi nzima kwa bilioni 16. Ni vitu tofauti. Kwa mantiki hiyo ligi yetu tu inazidi kuwa bora, wachezaji wa Afrika Magharibi na wa Ulaya wanazidi kuja pale Simba, na nimeona Mjapani sijui kaja Geita Gold, nimeona wanaotoka Afrika Mashariki wachezaji wa maarufu wanakuja Namungo, wanakuja Mtibwa. Tunaanza kuona ligi yetu inazidi kuwa ya thamani ya juu sana. Ndio maana DStv wanatamani kuirusha kwa sababu ina wachezaji wazuri, ina wachezaji wanaocheza Champions League and Confederation League. Lakini Azam naye pia anaendelea kuirusha ligi yetu kwenye mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo ligi inazidi kuwa bora kila dakika. Kwa mfano, tumeona juzi kwenye tamasha la Mwananchi Yanga walimwalika kocha wenye viwango vya FIFA, kocha bora Pitso Mosimane alikuwa pale. Kwa hiyo ina maana Afrika nzima wamejua kwamba Tanzania nini kinaendelea kwa kuona tu lile tamasha na jinsi mashabiki walivyojaa uwanjani, ingawaje uwanja wao haukujaa siku ile wale Mwananchi. Lakini pia leo hii kuna rais wa CAF hapa. Rais wa CAF yuko hapa leo, Motsepe anakuja na mama wa mpira wake Gonzalez Barbara, anakuja na viongozi tofauti tofauti wa CAF pamoja na waandishi wa habari wa CAF. Kwa hiyo leo hii ligi yetu itazidi kufahamika, wachezaji wetu watazidi kutangazika zaidi na kufahamika zaidi, kwa sababu TV channel tofauti tofauti, mataifa tofauti tofauti watakuwa wakifuatilia ligi ya Tanzania au Simba ya Tanzania.
Okay. Tuongelee chachandu za kwenye mpira, rudi nyuma kidogo brother. Nataka tuongelee vitu ambavyo huwa sasa vipo kama ndani ya mpira, nje ya mpira, vimechanganyikana vinaleta amsha. Kwanza tuanze na kufungiwa kwa Haji Manara, na bado Haji Manara kaigomea adhabu na kuendelea kufanya kazi kama kawaida.
Mimi ni mshabiki wa Simba, ni mshabiki wa mpira.
Na ni mshabiki wa Taifa Stars na ni Mtanzania. Haji Manara nitabaki kumpa heshima yake. Tangu akiwa Simba tuliona hamasa yake hali ya juu sana. Watu wengi na mashabiki wengi waliongezeka ndani ya Simba. Yeye kama yeye inaelekea tu anasema kama vile ametofautiana kauli na wenzake pale Simba, akaondoka, kaenda Yanga. Ni kwangu mimi Haji Manara nitabaki kumheshimu, ni public figure, yuko Yanga, yuko Simba, kazi yake iko vile vile kwa jinsi anavyoifanya na kwa jinsi anavyoenda yeye kama yeye. Siwezi kumsema kwa lolote baya au jema. Mimi nitabaki kuwa mshabiki na kama mchambuzi wa soka na kama mtu wa mpira Tanzania. Masuala mengine sijui kukosana na TFF, sijui kutukana viongozi, sijui kuwasema vibaya viongozi, tayari kashaomba msamaha. Sasa TFF wewe wenyewe kama wataamua msamehe au wampe adhabu, wao ni wao. Mimi siwezi kusema lolote baya au jema zaidi ya hayo mbele ya Haji Manara au juu ya Haji Manara.
Okay, utamu mwingine wa ligi huwa unanogeshwa na hizi kabla haijaanza Simba Day, alafu kitoa Simba Day kuna kitu kina siku ya mwananchi Yanga, Azam nao wamewahi kufanya. Hivi vitu nafikiri kuna umuhimu wowote kweli wa kufanyika?
Umuhimu wa kwanza ni kutangaza vilabu. Kama unatangazaje vilabu ni kama hivi unavyoalika wageni. Azam Festival walikifanya wakaalika viongozi wa Kafu, Yanga wakaalika nani kocha ambaye alikuwa Ahali. Lakini Simba naona wameleta Motsepe pale, rais wa Kafu. Tayari kwanza wametangaza Simba, wametangaza Yanga, wametangaza soka la Tanzania, wametangaza mpira wa Tanzania, cha kwanza. Cha pili ni kukua kibiashara. Subscribers watazidi kuongezeka kwenye mitandao ya kijamii ya hizi timu zetu za Tanzania. Cha tatu ni kujenga urafiki na timu za nje ambazo tunazialika kuja kucheza nazo. Leo hii Simba wanamwalika St. George, yawezekana na sisi St. George wakatualika siku moja. Lakini jana juzi Zesco walialikwa na Singida, lakini inaweza katoka siku nyingine Zesco akamwalika Singida. Kwa hiyo tunazidi kuleta ile mahusiano mazuri ya soka letu na timu za nje.
Okay. Jambo lingine tuongelee mashabiki wa mpira Tanzania. Hizi tabia za kushangilia vilabu vingine vya nje vinapokuja vinakuja kucheza kimataifa na hamasa yao ya mchezo wa mpira kwa ujumla, kwa miaka kama mitano hivi sita ya hii ya mwisho hii, unaonaje wewe ushabiki?
Simba kama Simba, nianze na Simba, huo utamaduni sisi hatuna. Kwa sababu hii miaka minne mitano ya hivi karibuni tumekuwa tukifanya vizuri sisi kimataifa. Unaona? Kwa hiyo sisi wageni wanakuja kwa ajili yetu. Kwa upande wa Yanga, wanaojua mpira, wanaofahamu mpira na kuuelewa mpira, hawawezi kuwapokea wageni. Wanaowapokea wageni ni wale watu ambao hawauelewi mpira, hawaujui mpira, hawaufahamu mpira. Unaona? Na niwaeleweshe tu mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, inapokuja kwenye mambo ya kutangaza taifa na kuipeperusha bendera ya taifa katika tasnia nzima ya kimichezo, inabidi tuungane, tuwe kitu kimoja. Leo hii ukienda Kongo, mashabiki wa Vita na timu zingine wote wanasapotiana kwa pamoja kumshangilia TP Mazembe akiwa anacheza mechi ya kimataifa, au wote kumsapoti AS Vita akiwa anacheza mechi ya kimataifa. Ni tofauti na hapa Tanzania. Mashabiki wa Tanzania ambao leo mpira kwa upande wa Yanga wanakuja kuwapokea wageni. Simba hatuwezi kufanya hivyo.
Okay, Simba hamwezi kufanya hivyo. Kuna kitu kingine, wachambuzi wa mpira wamekuwa ni kama wanaonekana wana utimu. Wapo ambao wanaonekana kama wapo Yanga wanaichukia Simba, wapo ambao wanaonekana wapo Simba wanaichukia Yanga. Wewe kama umekuwa ukifuatilia wachambuzi wenzako, kwa sababu hata wewe ni mchambuzi, unaonaje wewe upande upande? Wewe huwa unachambua fair, japokuwa wewe unajitaja kabisa kwamba wewe ni shabiki wa Simba.
Kuna kusimama au kukaa kwenye vyombo vya habari kuongea lolote na kuchambua. Mchambuzi anapokuwa anachambua tayari huko kazini. Unaona? Kwa hiyo siwezi kumsemea mchambuzi yeyote vyema au vibaya kwamba huyu ni mshabiki wa Simba au ni mshabiki wa Yanga. Unaona? Wanakuwa hawaeleweki kwa pamoja kwa sababu ile ni kazi. Kwa hiyo chochote kitachokuja kizuri kwake atakitangaza au atakichambua, na kitakachokuja kibaya kwake atakitangaza au kwa kukichambua ili kukosoa, ili mambo yaweze kwenda sawa bini sawia.
Okay. Jambo lingine ni kuhusu Yanga na kimataifa. Yanga msimu uliopita kwenye siku ya mwananchi walialika timu ya Zambia, sijui ni Malawi, wakaja wakapigwa hapa hapa ndani.
Mwaka huu wameitalika timu ya Uganda Vipers, wamekuja wamepigwa. Alafu mechi zote tuseme kwa ujumla kimataifa wamekuwa ni watu wa kusuasua. Unawaonaje kwa mwaka huu? Na tukiangalia mechi tu ya kwanza kimataifa ya kirafiki tayari wameshapigwa.
Yanga niliona waliwalika hapa Kariobangi Sharks walidraw. Wamekuja hapa Pyramid wakawapiga nje ndani. Wamekuja hapa Zanaco, wamekuja Zesco, wamekuja Township Rollers. Yanga hawajawa na rekodi nzuri tangu msimu wa 2019 mpaka leo katika hii michuano ya kimataifa. Waliwahi kushinda mechi moja 2010 ngapi, 17, 18, 19 mpaka leo wameshinda mechi moja tu ya kimataifa. Mechi zingine zote walikuwa wana draw au wanafungwa. Mara nyingi sana mechi za kimataifa Yanga hawakuweza kupata pointi tatu mechi tofauti tofauti. Lakini sasa kwa sasa ninavyoona Yanga, sajili waliofanya, ninavyowafuatilia Yanga naona kwamba wanawaza kimataifa zaidi. Sasa hii mechi ya dhidi ya Vipers kufungwa Yanga ni somo na ni darasa tosha kwa Nabi kwamba anaenda kuipangaje timu, kwamba tulikosea wapi, tulishindwa wapi, tufanyeje. Ni somo na darasa tosha kwa Nabi kwa ajili ya mechi ijayo ya Ngao ya Jamii, mwendelezo wa ligi kuu pamoja na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo nina imani Yanga wamesajili kwa ajili ya kimataifa. Ni ili uweze kuvuka hatua moja kwenda nyingine, lazima ukutane na vikwazo tofauti tofauti. Ili uweze kuwa dhahabu, lazima ipite kwenye moto. Kwa hiyo Yanga sasa kimataifa itakuja kufanya vizuri zaidi na zaidi, lakini lazima ipitie hatua hizi za kufunga na kufungwa.
Okay. Bro, hili hapa ni tamasha lako la ngapi la Simba Day unalihudhuria?
La tatu mfululizo.
La tatu mfululizo. Kwa hiyo kama nataja manake ni miaka mitatu, na tumaini umelikosa tamasha la 2017 ambalo nalo vile vile lilikuwa ni 8-8 au?
Sasa iko hiyo hivi. Labda kwenye tamasha haya matatu au yote aliyopita, Simba kwa sababu wao ndio sisi ndio waanzilishi na sisi ndio wabunifu wa hivi, na hii ni season ya 14. Na kilichonifanya nisije hayo ya nyuma ni kwa sababu kwanza nilikuwa mikoani, lakini sasa naanza kuja haya ni kwa sababu naona ubunifu wa mara kwa mara kila siku. Kwa mfano leo kuna basi la Embet linakuja hapa, linakuja na wachezaji. Basi lina maliwato ndani, basi lina saluni ndani, basi lina kazanati kadogo ndani, basi lina kahoteli ndani, cafeteria, basi lina kajimu kazuri, basi lina AC, basi zuri sana. Kwa hiyo basi ambalo lina matairi 6 mbele, matairi 8 nyuma. Ni basi la kimataifa. Ni basi ambalo mara nyingi wanatumia watu kama PSG au Faransa hivi kwenye mechi za kombe la dunia au Barcelona. Ni basi la hali ya juu sana. Lakini pia kuna Loembet watafanya jambo kwenye half time kati ya mechi ikiwa inachezwa, kuna jambo watafanya pale Embet. Lakini leo kuna brass band. Sijawahi kusikia brass band inakuja kwenye mechi ya siku ya Mwananchi au siku ya Simba Day, lakini leo utaona brass band, Magereza wanapiga bendi pale. Vitu kama hivyo, ubunifu wa namna tofauti tofauti.
Okay, brother, asante sana. Labda kama kuna neno la mwisho la kuongea, vile vile ujitambulishe, unaitwa nani, na kama una mitandao ya kijamii unayotumia ujitambulishe, watu wanaweza kaja kuangalia zaidi facts zako unazotoa, manake mara nyingi tunakutanaga hapa viwanjani.
Mtandao wa kijamii ni Twitter Diocles Mwijage, Facebook Diocles Mwijage, WhatsApp ni namba ya simu tu 0626 0711 62. Ninachambua mpira na kutoa takwimu tofauti tofauti za mpira ndani na nje ya Afrika. Asante sana.
Okay, unapatikana wapi jijini Dar es Salaam?
Napatikana Kimara, napatikana Temeke, napatikana hapa hapa Dar es Salaam kwenye shughuli zangu tofauti tofauti.
Okay, asante sana.
Nashukuru sana.
Dada njoo.